Mtoto wa kiume unataka nini nikusaidie?
Mwanangu, kama jinsi unavyojua mimi nimekuja kuazima geto hapa.
Yaani unataka wazime tena?
Sasa wewe si mwanangu mwanangu.
Baba, utazima geto hadi lini? Ujanja ni simu mkononi. Ingia Play Store, download app inaitwa Everlast Agency. Utaweka pale 13,000. Utapata maelekezo yote, kuna namba hapo chini za simu. Na utapata mokoto na geto, utapata kila kitu. Acha kuazima azima mageto. Shemeji, wewe hutaki maisha mazuri?
Nataka.
This man.
Nini kinaendelea mume wangu? Wakati unatoka uliniaga unaenda kazini, na sasa unarudi na taulo. Nini shida?
Nimepita njiani, nimekutana na vibaka, wakanikaba, hivyo wakanichukulia kila kitu, na ndio maana nimerudi tena nyumbani.
Vibaka wamekupora kila kitu, wakakupa na taulo kwa ajili ya kujistiri. Ni swali nimekuuliza.
Unahisi kila swali linahitaji jibu. Hebu nipe nguo mimi niende kazini.
Unanikosea sana mume wangu.
Nipe nguo zangu, nataka niende kazini, unielewi au? Nipe nguo zangu bwana, nataka niende kazini. Vipi?
Ukimaliza kulitengeneza utanipigia.
Sawa, haina shida. Alafu naona kama unanipozea pozea fulani hivi. Vipi kuhusu ile jibu langu?
Jibu lako?
Kwani si mara kadhaa nakwambia kwamba nakupenda, umetokea kukuelewa.
Wewe si una mke?
Nina mke, lakini unajua kuwa na mke na mwanamke kama wewe mtafutaji, bora niachane na mke wangu niwe na wewe.
Mimi hautoniweza.
Kwa nini sikuwezi?
Na jinsia mbili.
Jinsia mbili? Oh, ni aina hiyo tunaishi. Mimi nina tatu sasa.
Aya, basi sawa, namba zangu si unazo? Utanitafuta basi.
Ah?
Haya, bye.
Okay. I love you. Ah.
Vipi babu?
Babu, huyu manzi kila siku daily wanamfukuzia. Alafu manzi ananiletea pigo fulani hivi kama za kunikataa, kama za kunipotezea fulani. Sasa leo ameleta gari yake hapa nimtengenezee, nikaona ndo hiyo hiyo sasa nipite nayo. Nikamwambia vipi, mbona kila siku mieyusho mieyusho imekuwa mingi? Manzi akaniambia, oh, cheki basi kama vipi tutaelewana. Kwa kaingia kingi.
Sasa mwanangu, ujue wewe una mke, kwa hiyo kuwa makini.
Amna, wao ni aina hiyo bwana. Kuna nini tena?
Oh, basi ngoja mimi nikatene ile gari.
Poa, ina mimi namrekebishia sister. Poa, nakubali. Unajua kwanza nimesubiri muda mrefu sana hapa. Nikawa nataka kuondoka.
Amna, usingefanya hivyo bwana. So jua niko mbali na simu. Kwa nimeona message yako nikaona bora nikuwahi.
Nimesubiri sana kwa kweli. Nikasema nampa dakika kama 5 hivi. Nitakaa hapa. Sipotokea mimi naondoka.
Nafikiri hatuna muda wa kupoteza. Mimi naona tungeelekea tu nyumbani. Maana sio mbali, ni hapo tu nyuma, nyumba ya kijani.
Ah, kumbe ni hivi nyuma.
Yeah.
Basi sikujua, kama ningejua ningekuja mwenyewe. Eh? Nimekupania. Tangulia.
Oya Clam, oya, oya Clam. Clam. Oya Clam, njoo basi mwanangu. Oya. Ah. Oya, vipi mwanangu? Mbona kama unamkimbia shemeji? Na amekuja muda mrefu kinoma yani anakuulizia wewe. Na tena ukizingatia leo ndo siku ambayo una miadi ya kukutana naye.
Kuanzia sasa hivi ule pale sio shemeji yako damu yangu. Yaani ninavyoongea na wewe nakosa hata nguvu za kukuelezea, sijui hata naanzia wapi.
Kwani kuna nini? Unajua kaka sikuelewi kabisa. Kwani kuna kitu gani kinachoendelea?
Bro, huwezi ukaamini. Yule mwanamke ana jinsia mbili. Yaani nimekubaliana naye fresh, nimefika mtaani kwake, kanichukua, tunaingia geto kwake na kuja kugundua ana jinsia mbili. Tena kibaya zaidi, jinsia ya kiume ndio inafanya kazi kuliko ya kike. Yaani nimeishi siku yangu ya leo kama siku ya mkosi vile. Uweze mimi nimerudi nyumbani na boxer tu.
Da, bwana hiyo jao huyo.
Yaani sio jao kidogo kaka. Zaidi ya taya jao. Mwite huyu mhudumu tumlipe hela yake, niende nyumbani nikapumzike.
Mhudumu.
Naam wakubwa.
Unatudai shilingi ngapi?
Vinywaji pamoja na vyakula mlivyokula jumla 30,000. Bosi, mbona kama unajisachi?
Najisachi nikupe hela yako au?
Hapana, mmeshalipiwa. Na isitoshe mkihitaji kitu chochote mtaniambia niwaletee.
Yaani kulipia tumelipiwa kivipi? Yaani kula tukule sisi afu nani atulipie sasa?
Kaka, mmelipiwa na wewe una chumba chako namba 7 cha kupumzika. Ukimaliza kujiburudisha uende ukapumzike. Ina maana mtu aliyewalipia hamna mawasiliano naye. Ni yule pale mdada.
Kaka, ngoja si mimi niondoke ili nikuache na mtu wako.
Hapo mtu wangu gani?
Sinasikia kuna chumba umelipiwa.
Takwenda nyumbani.
Wow, mume wangu. Pole na kazi.
Asante sana. Yaani siku ya leo naweza kusema ni siku mbaya kwangu. Nimechoka mpaka nimechoka tena kiukweli. Chakula tayari?
Tayari nishapika.
Sitaki kula kwanza. Nahitaji niende nikapumzike ndani, kisha baadaye utaniamsha kwa ajili ya kula chakula.
Kabla ya kupumzika mume wangu, mara moja. Tuna mgeni.
Mgeni?
Nilikuwa naenda sokoni nikakutana na huyo mdada. Anasema katoka Kigoma, alikuwa anakuja kwa ndugu yake. Kwa hiyo baada ya kufika pale stendi akawa ameibiwa simu. Kwa hiyo akawa hana tena sehemu ya kwenda kujistiri, ndo akawa ameniomba aje kwangu apumzike tu kwa usiku mmoja, alafu kesho ataondoka na basi atarudi tena Kigoma. Na kwa sababu mume wangu unasisitizaga sana swala la kusaidia watu, nikaona sio mbaya nimlete nyumbani aje kupumzika, alafu kesho aendelee na safari zake.
Okay, sawa. Haina shida.
Kwa hiyo hapa wewe utalala sebuleni, alafu mimi nitalala naye chumbani kwa sababu ni mwanamke mwenzangu.
Okay. Huyo dada mwenyewe yupo wapi?
Yupo ndani, ngoja. Dada! Dada! Nakuomba tafadhali.
Kwa hiyo umeshindwa kunila mimi, unataka umle mke wangu sasa, si ndio?
Kunira? Kunira vipi?
Nitakwambia.
Mimi nataka nijue hiyo kunira vipi?
Nitakwambia.
We sister, wewe, hebu sikia. Mbona unatoka kwenye kikundi sasa umenuna, umesusa susa, shida nini?
Choka bojo, you can't imagine nilikuwa naenda kuwa bilionea. Lakini walichonifanya kwenye hicho kikundi, yani ebe ochei kabisa, yani sielewi wamenidhulumu hela yangu.
Wewe wamekudhulumu wapi? Umependa ndo unanuna unasusa susa. Uliza watu tukupe madili eh. Mi ndo maana nilikuwa mjanja nikaaga mkinikopesha na wazurumu zurumu. Sikiliza, ingia Play Store pale, download app inaitwa Everlast Agency. Ukisha download ile, ukipata 2000 rubukubuku, unakuwa unaruweka kidogo kidogo na invest kila muda unakuwa unatoa hela pale pale, utakuta namba ya watu wa huduma. Ukishafungua ile app, chukua maelekezo, wapigie simu wakuelekeza, usifungue fungue tu na kuingia bila kupata maelekezo. Ukishapata utakuwa bilionea kwa kuwekeza wekeza huko kwenye Everlast kuliko kukaa unagombana na mtu kwenye kikundi.
Nielekeze, sijui simu yangu nimeruweka wapi. Hebu.
Hasa unanikagua simu ni.